Kitu.
Sisi tunafanya.
Sisi wachezaji wetu wa Tanzania unakuta wanafanya vitu ambavyo kwa usiokuwa na muono unaweza ukasema ai, fulani jana kaupiga mwingi sana. Lakini unakuta ukiangalia kwa upande wa faida wanapoteza, yani wanapoteza muda mwingi sana. Wanatumia vitu vingi ambavyo havina faida katika timu. Yaani havileti faida katika timu. Mfano hai, jana ameingia Mukoko tu. Uliona dakika zilizoingia faida aliyoleta katika timu ya Yanga. Mpaka wale akina mtu akala kadi nyekundu sababu ya kupush ile timu, unaona kabisa ana push ile timu twendeni, lakini uliona kacheza fake, kacheza na Zawadi.
Yeah.
Hakucheza vibaya, ila haikuwa na faida katika timu. Muda mwingi wana process mpira katani, mtu anarudi sehemu ya kwenda mbele aende anarudi nyumbani, lakini huo kukaa jukwani uone faida. Afu mechi moja moja unaanza kulalamika. Ushaelewa vizuri? Lakini angalau wengine wale Mukoko.
Yeah.
Mimi ndio nakwambia hivi mpira sisi tunaangaliaje mpira? Mpira tunauangalia kweli kwa faida au tunaangalia mpira mtu akagusa hivi visigino katani huku ndio upige makelele? Na haya mambo ndio atuharibia hata maplayer wageni hao. Alivyokuja Haruna Niyonzima wa kipindi kile anatoka APR ya Rwanda, alikuwa ni balaa, ana jicho. Lakini alivyotest tu kuona kwamba kitani hivi mashabiki hawana hali kwa jukwani na kuona okay, kumbe ndio staili hii.
Akacheza nao.
Na kama uliangalia vizuri muda fulani mpaka naye Kisinda naye alitoka katika mchezo kwa sababu ya mashabiki. Baada ya kuona sasa anapata shangwe nyingi, ikamtoa katika mchezo sasa, akataka naye acheze na jukwaa, sio tena kuleta mpira wa ushindi.
Akana kimbia nao mpaka nje.
Hapo moja moja hapo.
Moja moja hapo. Ushaona mzuri?
Anachosema Momo ni kweli.
Mimi nakwambia kweli. Kwa sababu ifike pindi sasa mashabiki jamani. Angalieni. Kamba fuatilia vizuri. Nafikiri wote hawa mpira wanaangalia Ulaya. Ulaya upigwe makofi mpaka ubadilishe mpira kutoka upande huu kupeleka upande huu. Fuatilia vizuri. Kama unaangalia kweli mpira hata ligi ya Uingereza, Spain. Ukitani ukabadilisha upande ndio unasikia. Yaani unafanya beta Ulaya.
Nyuki wale.
Sio umpie mtu kanzu, sio umpie mtu tobo, watu waadili navyo hivyo.
Du.
Umetani ubadilisha upande tu kwa kwa kwa. Kwa umefanya kitu ambacho ni kizuri, chenye faida kwa manufaa katika timu. Sio unajua udambu dambu. Anakupeni ya mwisho. Kuna game ilikuwa cheza Nigeria. Sio na timu gani ile? Na Zambia. Nigeria na Zambia. Okocha aliingizwa na mwalimu wake. Kuingizwa Okocha, timu ina push iende mbele. Akampiga mtu kanzu anarudi wapi? Akamtoa mwalimu Okocha. Okocha anayekupa huyo akamtoa. Mwalimu alipoulizwa akamwambia sisi tunataka ushindi, yeye analeta show game. Afu mashabiki nao kwa hali na wanashangilia. Akampusha akamtoa nje. Lakini kwa sijui atasema kocha kwani kamtoa kocha? Mambo yote yale atunyima starehe. Mpira sio starehe jamani. Mpira ni mikakati ya kutafuta ushindi.
Du.
Ukimwona alivyo Mukoko kama hajui mpira, yaani limekaa vibaya lakini lina mahesabu ya mpira balaa. Ana push timu mbele. Mimi nakwambia ana switch mipira mbele.
Ana switch, anakimbia hatua 10.
Sasa tuone hayo, mtu akichukua mpira
Kwa hiyo Ricardo, Maalim, unakubaliana na kocha sio?
Kocha mimi yaani sio mimi jana ndiye mtu wa kwanza kupinga hao unasema. Kuna mechi moja nakupa kidogo, ilikuwa Simba na Vitalo ya Burundi. Hivi unaona tofauti ya ule Bwalya na Dilunga na Ndema, uligundua? Huyu mzee alikuwa mtulivu. Akipata anaangalia penetration pass wapi anaweka kwenye nafasi. Alikimbia sana Morrison na mipira kutokana na pasi za Bwalya. Lakini sasa ndugu zangu akishapata mpira kama ugomvi nini, tulia mashuti ya nini, tulia. Tuliza akili mpira wewe.
Bwana wewe.
Wageni watatubuza sana, mimi nakwambia.
Wewe.
Wageni hao watatubuza sana sababu sisi kuanzia wachezaji mpaka watazamaji hatufahamu mpira unataka nini.
Du.
Sina kupa, chukua hiyo una Ahmed.
Nachukua.
Chukua kaa nayo naondoka mimi.
Beba.
Mzee wa Kudere. Mzee wa Kudere. Sports Arena.